Kuoana ni jambo la sifa na tena ni jambo la fahari kubwa katika historia ya binadamu. Ni shangwe isiyo kifani kwa watu wawili waliopendana kuoana katika ndoa kamili. Hivi leo Njanao na Saiba mnaoana, kumbukeni wazi mmetimiza ahadi yenu kwa Mungu. Harusi mliyofanya ni kiapo kitakacho hukumu mara mtakapojaribu kutengana. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe.
Mwenyezi Mungu wajalie Njanao na Saiba wakaishi vizuri nyumbani mwao. Asante Mungu.
Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe. Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe.
Wawili mbele ya Mungu
Jaribuni kuwaepuka marafiki wabaya, kwani huenda wakaipotosha ndoa yenu.
Safari yao ya maisha, lakini kubwa naomba baraka na neema za Mwenyezi Mungu ili waweze kweli aweze kuongoza katika safari hii ya maisha ya ndoa. Ndugu Ima na Ana, karibuni, jikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na sisi mashahidi tunakuja pole pole, tukiwashangilia.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi wote. Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho la takatifu ambapo kama tulivyosema mwanzoni, ndugu zetu Emmanuel na Anna wanaweka maagano yao mbele ya Mungu kwamba ya ule mpango wa Mungu alioanzisha tangu mwanzo wao wenyewe wanautekeleza kwa vitendo. Na kesho kanisa litafanya sikukuu ya familia takatifu, na wao wanaunganika leo kama familia moja. Tunawaombea waige mfano wa familia takatifu, tunawaombea Roho Mtakatifu aongoze maisha yao, upendo huu unaowekwa kwa vitendo hapa mbele yetu uweze kudumu katika safari yao ya maisha. Ndugu zangu, mimi na wewe tunaalikwa vile vile kuakisi upendo wa Mwenyezi Mungu katika safari yetu ya maisha, lakini kwa sababu za kibinadamu mara nyingine tumeshindwa, mara nyingine tumerudi nyuma kuakisi aina ya upendo na wala kuushuhudia upendo huo, ili sala zetu, dua zetu, maombi yetu kwa ndugu zetu hawa yaweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, twende kwake tukiri udhaifu wetu huo. Wewe uliyetumwa kuwaponya walio moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaweka wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Baba kutuombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu. Tuombe. Ee Bwana, usikilize maombi yetu na uwatunze kwa wema wana wako hawa uliowaamuru wahudumishe katika nyakati ubinadamu, ili kila kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Efeso sura ya 5 aya ya 2 na aya ya 21 hadi 33. Mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato, hali mkinyenyekeana katika kicho na Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama naye Kristo alivyolipenda kanisa, Akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Watenganishe. Ndugu zangu wapendwa, siku ya leo kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kwa wazazi wake Ana na wazazi.
Mama yetu Bikira Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo umemuoa bibi yako. Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo umemuoa bibi yako. Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo umemuoa bibi yako. Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo Maria anaitwa Ana. Kwa hiyo Maria anaitwa Ana. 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 Maria anaitwa Ana.
Hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia. Emmanuel and Anna, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Emmanuel nakupokea wewe Anna Mtale Edmund uwe mke wangu. Ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika shida na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Anna nakupokea wewe Emmanuel Isaya Magugudi uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Tumtukuze Bwana, tuitikie tumshukuru Mungu. Bwana azibariki pete hizo mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie amina.
Anna Edmund Mtale, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Emanueli Isaya Magugudi, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Msifu Yesu Kristo. Jamani, hawa ni wanandoa halisi. Tuwapongeze na kuwashangilia. Basi tuonyeshane basi ishara ya upendo na uaminifu wao kwa Mwenyezi Mungu.
Ndugu wapenzi, tukikumbuka zawadi ya pekee ya neema na upendo ambao Mungu anapenda kukamilisha na kutakatifuza ndani ya ndugu zetu Emmanuel na Anna, tunaomba kwa Bwana ili ndugu zetu Emmanuel na Anna waliounganika sasa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya. E Bwana Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya. E Bwana, upendo wako kamili na wenye baraka uwaletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Ukristo wao. E Bwana, taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe msaada kwa neema ya Mungu. E Bwana, watu wa ndoa wote walioko hapa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu waamshe ndani yao neema ya sakramenti ya ndoa. E Bwana. E Bwana, upende kuwajaza wanaharusi hawa Roho wako wa upendo, ili wawe roho moja na moyo mmoja, wala wasitenganishwe tena na jambo lolote lile. Hao ambao umewaunganisha na kuwajaza na baraka yako wasipate madhara yoyote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na tuketi wakati wa matoleo.
Wa ndoa takatifu, ukuongezee watoto wengi, E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako mapambo hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunakoijaza dunia, kuzaliwa kwa Roho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Thomas John Kiangio na waklero wote.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako Emmanuel na Anna ambao umejalia waifikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yao wadumu katika kupendana na amani.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki.
Ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Mtakatifu Antoni wa Padua msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, ufalme wako ufike, kila siku.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ndugu wapenzi, muombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka na neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote, na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke au msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili, ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke ambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya malaika kuu haukufutilia mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti huyu Ana. Daima awafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Ampende daima kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako. Wakae ugumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho wafikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Hongera mamuoza mdogo wangu.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitakuja kuwakumbulisha maharusi wetu na wasimamizi wao hapo hapo walipo. Mwili na damu. Baada ya hapo padre ataendelea kwa Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Tumsifu.
Katika hali yoyote, kaeni kwa amani na wahusia mpaka kifo kije kiwatenganishe.
Jaribuni kuwaepuka marafiki wabaya, kwani huenda wakaipotosha ndoa yenu mkatengana, watawadharau. Wakumbukeni wazazi wenu wa pande zote, watapopatwa na shida yoyote ile, wasaidieni, mtapata baraka. Kuweni wakarimu wakubwa nyumbani mwenu, tena muwe wacheshi kwa kila mtu, ni sifa kubwa, mtaheshimiwa. Kuweni na moyo wa mapenzi kwa kila mtu, mzaapo watoto wenu muwatunze vema, wawe na adabu na heshima nyingi, ndivyo walivyoishi wazazi wetu, ndivyo walivyoishi wazazi wetu.